Mambo WOLPER.
Safi, mambo.
Safi. Huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya SWAHILIFLIX. Hebu niambie unajisikiaje kuwepo hapa?
Kwa kweli najisikia vizuri sana sana kwa sababu naamini ukombozi kwenye tasnia yetu umefika, kwa sababu watu wako serious sana. Yaani watu wako serious kuliko hata inavyoonekana. So I'm so excited. Unajua paka Mchaga mimi kuacha cherehani zangu, eh? Kuacha kazi zangu nyingine, kufunga safari kuja. Najua kabisa kwamba kitu kipo na watu wako wanaweka nguvu. Kwa hiyo inabidi wale watu wanaoweka nguvu tusiwaangushe, tuwe nao pamoja na tufanye kazi kwa pamoja. Lakini pia wangekuwa tu ni watu ambao wanaingia kwa kujaribu. Unajua kuna watu ambao wanaingia kwenye tasnia kwa kujaribu, eh? Kwa kutubip pia na kututumia. Lakini wao wako very serious na wameamua. So na sisi inabidi tuwe serious na kuwa support.
Labda ni mara ya mwisho lini kukusanyika na wasanii mbalimbali, kukaa sehemu moja, kula pamoja, kuzungumza? Yaani ilikuwa kwako, ilikuwa mara ya mwisho ilikuwa lini?
Ni muda kidogo kwa sababu mimi kila kikao kikiitwa naona kikao hakina impact yoyote, hakinisaidii chochote, ni kupoteza tu muda. Kwa hiyo nilikuwa mimi si shiriki kusema ukweli. Ya, lakini kwa kuwa nimeona watu wako serious na hamna mtu ambaye yuko kwa ajili ya kututumia, ndio maana nimekuja. Unajua vikao vingine nilikuwa siendi, ni siku nyingi sana yani sija kuwa na wenzangu kwa sababu ya ule utumiaji. Unakuta mtu tu yani anaamua tu kuwaita Bongo Movie kwa sababu anajua Bongo Movie wana nani fulani, wana power fulani hivi. Kwa hiyo anaita tu ili mradi ameonekana nao nini na nini, kikao kinaishia juu juu yani hamna kitu chochote cha maana ambacho mtu anafanya. Inaishia tulikuwa kwenye kikao pale, tumeenda, tumekula dina, tumeongea, sio tumefanya nini, imekuwa sasa, mtu unachoka unajua, eh? Ya, na mtu ambaye ushakuwa mtu mzima sasa hivi na mipango kibao, lisali moja mtu kulipoteza, unaona how come mtu unapoteza lisali zima, na kati lile lisaa unaweza kutengeneza kitu na kujiongezea kitu katika maisha yako. Unajua kuna akili ambazo watu tunazo sasa hivi tunatamani tungekuwa nazo miaka 5 iliyopita nyuma, lakini siku hazirudi nyuma. Siku zinaenda mbele. Kwa hiyo kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza kuchezea muda wangu kwa sasa hivi.
Wengi walikuwa wakifikiri labda ulishaachana na mambo ya kuigiza kwa sababu sasa hivi tayari umeshaingia kwenye mambo ya kudesign nguo, yani ulikuwa unafanya, lakini sasa hivi naona kama umeingia miguu yote miwili. Labda ni kweli sasa hivi tena unapata muda wa kuamua kukaa tena kucheza filamu kama ilivyokuwa mwanzo?
Actually sijapata mtu wa kuweza kunilipa kucheza filamu kwa sababu ya kazi zangu za mitindo ni zinanichukua muda sana. Kwa hiyo nimekuwa nikicheza sana series ya Kapuni, ndo niko nayo busy sana kwa sababu ni kitu ambacho kwanza ni story nzuri, na katika tamthilia zote utaona kabisa Kapuni the number one. So ni kitu ambacho ndo kinanichukua muda kwenye sanaa kwa sasa hivi. Si kuona kama mtu anaweza akaniita mimi akanilipa tu sijui milioni ngapi kwa ajili ya kucheza movie yake, afu movie yenyewe haina quality au sijui story ya ajabu ya kukushusha, au movie haiendi popote. Na kati sasa hivi mashabiki zetu wanataka vitu, yani wanataka movie, yani mtu akikaa akiangalia anaona kabisa hichi kitu kinaeleweka, sio kama movie imeisha imeishia sijui wapi, no. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nakataa kufanya kazi za watu kusema ukweli kutokana na hilo.
Na labda sasa hivi mtu akisema anamtaka WOLPER kwenye filamu yake, unaweza ukamchaji shilingi ngapi?
Nilitamani kusema lakini sitaki sana kusema kwamba niko kimaslahi zaidi. Hapana. Kwa sababu unaweza ukaletewa kazi ambayo inaweza ikafundisha jamii au inaweza ikatoa wafuasi wako kutoka hapa kwenda sehemu fulani, ukawavukisha hatua watu. Unajua kwa sababu movie ni sanaa, ni mafunzo pia. Na kama ulishindwa kufunzwa na mama yako, ndio wasema utafunzwa na ulimwengu. Yaani sisi ni kama jamii. Kwa hiyo kama itatokea kazi ambayo Sio inanilipa, ile inanifanya mimi niwape zawadi, nitoe zawadi kwa jamii, nitafanya. Kwa hiyo siangalii sana pesa. Yaani kwenye pesa sawa, unafanya kwa sababu sasa hivi muda ni wakati ni mali, right? Naweza nikasema sichezi kwa sababu wananilipa hela ndogo, lakini ile story ni zaidi ya pesa, nitafanya. Umeelewa? Kwa hiyo inategemea na story, inategemea pia na ni nani, yani ni amefanya kazi gani, umeelewa? Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba eti wewe mtu tu una hela zako, eti kwa sababu una milioni 30 nataka nimpe Jackie acheze movie yangu, nichukue ile milioni 30 wakati unanichezesha movie ya kijinga ambayo ile milioni 30 hizo ni sogeza popote bali itanididimiza. Kwa zile movie zile ndo nazozikataa. Umeelewa? Kwa hiyo naangalia pesa, naangalia story, lakini naangalia na crew pia. Kuna cameraman, kuna director, kuna scriptwriter na kuna wale watu ambao unacheza nao, unacheza na kina nani? Kwa sababu huwezi kwamba eti unaambia kwamba eti mtu haijui industry. Ametoka tu ana vifaa kuliko director ambaye tunamwamini, ana vifaa kuliko cameraman ambaye tunamwamini, ana hela kuliko producer ambaye tunamwamini, afu eti useme kwamba eti mimi nacheza kwa sababu ya pesa, au mimi nacheza kwa sababu ya kamera nzuri, au mimi nacheza kwa sababu yani bila story. Kwa hiyo mimi naangalia story sana, muda wangu, pesa.
Okay, katika filamu ya Kapuni umecheza kama Priska, lakini Priska yule ni mlevi. Labda kwa nini director aliamua kukupa hiyo nafasi?
Kupewa nafasi ya kuwa unaonekana umekunywa afu hujanywa, kwa sababu sisi kwenye kazi zetu hauruhusiwi kunywa. Kupewa nafasi ya kuonekana umekunywa alafu hujanywa, sio kila msanii anaweza. Kwa hiyo ndo maana ile Priska kwenye Kapuni hakuna mtu anaweza kuibeba zaidi yangu.
Na kimaanisha kwamba anajua kabisa kwamba wewe ni mpiga kilevi hasa, kwa hiyo unaweza ukaipatia ile nafasi.
Kwa watu wasiojua nini maana ya kazi na kazi zetu zilivyo ngumu, kwamba tunakontroliwa na madirector, tunakontroliwa na mwandishi wa habari, na ni mwandishi wa script, wa story, tunakontroliwa yani pale as in PM anakucontrol na nini. Anaweza kasema kwa ajili labda Jackie atakuwa amepewa labda kwa ajili labda anakunywa au kwa ajili anatumia kilevi. Lakini kwa watu ambao wametuzunguka, na wewe pia mmoja wapo ukiwa umetuzunguka, tumeshinda leo siku nzima, umeona kabisa sijanywa, sijafanya nini. Kwa hiyo wasiojua wataamini hivyo, lakini wanaojua wanajua kabisa kwamba kiboko, yani huyu anacheza character kama, yani anaitendea haki, unajua. Na ili uitendee character haki ni lazima watu wa discuss kwamba oh, amekunywa hapa au kalewa. Akalewa bwana. Yeah, ile ndo una mtu unajisikia msanii unasema wow, nimetendea.
Okay. Okay. WOLPER, kwa baadhi ya mastaa wengi au wasanii wengi mbalimbali hapa nchini wenye umri kama wako au zaidi umewapita, wengine wamekupita, leo hii tayari wana watoto, lakini wewe nini unasubiri nini? Au yani nataka nijue nini plani yako kuhusiana na swala la kupata mtoto.
Actually sijawahi kuwa na plani kusema kwamba nina plani, kwa sababu naamini kwamba hiyo ni mipango ya Mungu. Mi sidhani kama mtu unaweza ukapanga tu, ni mipango ya Mungu. Labda mimi sijaandaliwa yule mtu wangu wa kuzaa naye, au labda wakati wa ile mimba kuingia, labda I don't know. Mi siwezagi kujibugi swali la kuolewa au kujibu swali la kuzaa, kwa sababu ni kitu ambacho sija experience, unajua eh? Yaani kitu ambacho sija experience kuzaa, sija experience kuolewa, yaani kuna maswali kama hayo kidogo nakuwaga nashindwa kuyajibu, lakini ikatokea mimi nimepata mimba, of course nitazaa, kwa sababu kwanzia nipate majeraha huko nyuma kidogo na, yani naelewa nini maana ya kuwa na perfect man. Kwa hiyo niko na perfect, na mtu perfect. Kwa hiyo ikitokea nimepata mimba, of course nazaa.
Umeelewa? Kwa sababu mimi sina experience ya kupata ujauzito. Kwa hiyo sielewi.
Labda unahisi kwa nini mara nyingi ukiingia kwenye uhusiano wa mapenzi unaumizwa? Yaani kwa kweli unafikiria ni kitu gani kinatokea mpaka inakuwa hivyo?
Kwa sababu nakuwa niko deep sana na nafikiri mimi ni lover. Yaani mimi napenda kupenda, napenda kupendwa, napenda kutrust, alafu napenda kushow mwanaume wangu. Kile ndo kitu kikubwa ambacho kinanifanya niumie, kwa sababu unakuta tu mtu anaona kama WOLPER ana enjoy na mwanaume wake basi karibu. Afu akiingia anashindwa kumudu yule mwanaume, kumbe mimi niko naye. Wewe unaniona huko tuna enjoy tunafanya nini, lakini mimi ndo naye muweza, wewe umuwezi. Kwa hiyo ukishamchukua unashindwa kuwa naye au unashindwa kuendelea naye, au yule mwanaume anashindwa kuwa na yule mwanamke, kwa hiyo anataka tena kurudi, alafu ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa mimi binafsi yangu naamini kwamba maumivu ya mapenzi au mtu unaumia ni kwa wale watu ambao wana show off mapenzi yao. Lakini kama mtu unakuwa uja show off mapenzi yako, huwezi kuumia hivyo, yani kwa sababu unaona kwamba bwana mimi nimekuwa naye, hakuna mtu yote anajua, nimeachana naye, basi maisha yaendelee. Na naamini ambao hawajulikani wanaweza kuwa wanaumia kuliko hata sisi ambao tuna nini, tunaonyesha nini zetu, feelings zetu kwamba tumeumia au tumefanya nini. Mimi nafikiri mtu ambaye anapenda ukweli ndo anaumia.
Labda kwa hiyo unahisi kwamba sababu kubwa ya mahusiano yako kuvunjika ni kwa sababu unaamua kuyaweka wazi, na unapoyaweka wazi kwamba kuna watu wanaona afu wanakufanyia figisu figisu.
Yes, yani mimi naamini hivyo. Yani mimi naamini kwamba mapenzi yanayowahi kuvunjika ni yale ambayo yako open. Yani mapenzi ambayo yako open ni rahisi sana kuvunjika. Lakini sasa kwa karne ya sasa hivi nashangaa, unajua. Unakuta mtu yani anakumind kwa nini au muonyeshi. Unajua, yani anakumind kwa nini hajulikani. Yani anaona kama wewe ulishazoea yani. Yani kwamba ukiwa na mtu watu wanajua kwamba WOLPER yuko na mtu fulani, unajua. Kwa hiyo yani wanakuona kama umpendi, yani anaona kama umpendi. Kumbe wewe unakumbuka, yani unavuta background nyuma nyuma, yani unakumbuka kwamba la, mimi nilimuonyesha huyu akanitenda, nikamuonyesha huyu akanitenda. Sasa jamani, unajua mwanamke ndio unaonekana malaya. Hauonekani kwamba wewe mtu kakuuza afu ka move on, no. Unaonekana kwamba yani wewe jamani, yani huyu kawa na huyu wameachana, kawa na yule wameachana. Kwa vile vitu ambavyo nimejifunza kwamba hata mwanaume atake vipi nimuonyeshe, simuonyeshi. Yani najitahidi, japokuwa mimi na mimi siwezagi. Yani kuna muda nakuaga na mimi na wivu sana. Kuna muda nasema huyu mshenzi huyu, au kwa ajili mimi simuweki kwenye profile ndo maana ananizingua. Umeona? Au mshenzi kwa ajili mimi simuweki Insta, sijamuonyesha ndo maana ananizingua. Lakini kikaa alert ile na jamani, nilishafanya ikatokea hivi na hivi, kwa hiyo haina haja. Kwa hiyo unabaki tu una chill, mtu anakuwa hajui una date na nani, anakuona tu mtu unasafiri leo huku kesho huku, mpaka wanakuita wewe ni rafiki wa ndege sijui au nini inaitwa traveler, Miss Traveler. Ndo majina wanaonipa sasa hivi, rafiki wa ndege, Miss Traveler. Naenda mimi nikiamua naenda kukutana na mwanaume wangu labda Dubai, naenda nakutana naye mwanaume wangu Thailand, naenda nakutana na mwanaume wangu mji mwingine labda hapo hapo Thailand, naenda Bangkok, naenda yani hivyo ndo hivyo nafanya sasa hivi. Yani naenda yani nikiamua kama sasa hivi naenda labda kuonana na mwanaume wangu, naambia toka ulipo tukutane sehemu fulani, umeona, toka yani hivyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mwanamume wako sasa hivi sio Mtanzania.
Nimetoa mfano, yani huu ni mfano, yani sikwambii hivyo, yani ni mfano kwamba na uwezo wa kusema kwamba baby, weekend hii twende Paris, baby, weekend hii twende sehemu fulani, baby, weekend hii twende, yani uwezo huo ninao.
Na maana kwa gharama za nani, za boyfriend au mchumba au mpenzi?
Au ni gharama za kwako?
Hiyo ni Kitanzania. Sisi kama Tanzania, yani culture yetu, wanasema kwamba mwanaume ndo anagharamia kila kitu. Lakini culture za wazungu wanasema kwamba wana share, si ndio? Sasa kwa mimi Mtanzania unahisi kwamba mimi naweza nikamwambia mwanaume njoo Dubai nikulipie nauli?
Au mna share?
Hapana, mimi ni queen. Kwa hiyo mwanaume wangu lazima anigharamie, ajue thamani yangu. Yeah. Kwa hiyo lazima yani mwanaume wangu ajue thamani yangu, anigharamie, yani ajue kwamba mimi nataka nini. Nikimwambia baby, kwenye likizo yako nataka kwenda sehemu fulani, mwanaume wangu ajipange, anipeleke. Okay, nina biashara naenda kuchukua material Dubai. After that nataka nikishamaliza nipe 5 days za kufanya kazi yangu. Nimemaliza kazi yangu kukusanya material yangu, mavitambaa yangu, manini manini, naomba tukutane. Lakini sitaki, sio kwamba eti naenda kufanya kazi zangu alafu eti niingiliane na yeye, hapana. Nipe 5 days nafanya kazi zangu then tunakutana. Yeah.
Okay, labda katika wapenzi wako wote ambao unahisi kwamba waliwahi kukuumiza, ni nani ambaye bado yuko ndani ya moyo wako au aliacha kidonda kikubwa kwenye moyo wako?
Unajua unaumia au mtu anaacha kidonda kama huja move on au kama hujapata the best. Lakini niko na the best. Kwa hiyo amefuta kila kitu. Yaani amefuta kila kitu, najiona kama sijui najionaje. Alafu naringa, unajua naringa sana siku hizi. Kuringa eh? Naringa, afu nilikuwa sina mimi tabia ya kuringa, ila naringa kwa sababu yani unajua mtu anakutreat like, yani uelewi, yani unaona kama hivi. Mimi nilikuwa napoteza muda kwa vichaa vichaa wa nini? Yaani napoteza muda kwa washamba wa nini? Napoteza muda kwa maskini wa nini? You know? Yaani sijui yani sielewi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wengi waliopita kwenye mahusiano yako ni washamba washamba?
Yeah, huwezi kuwa mtu sio mshamba alafu unamuumiza mwenzio alafu ustahili kumuumiza. Unajua kuna mtu astahili kumuumiza mtu. Yaani kuna type tu haistahili kukuumiza. Alafu ukiangalia unasema hivi hichi kiliniumiza hiki, you know. Umenielewa? Kwa hiyo yani kiukweli ananifanya naona kama yani dharau, nakuwa na dharau afu sipendi. Naomba ili pepo la dharau litoke kwa sababu kiukweli nina dharau sana sasa hivi. Sana. Au unanionaje ulivyokutana na mimi siku mbili hizi?
Mimi nakuona poa tu.
Unaniona poa eh? Lakini mimi najiona kama naringa tu. Najiona tu yani kuna kile kiunini cha kipepo cha maringo maringo afu mimi sikitaki.
Labda hujamisi penzi la Harmonize?
Jamani we dada. Mama.
Haya, basi tukiwa huyo mtu ambaye sasa hivi uko naye una plan naye kwamba mnatarajia kufunga ndoa au mko mbioni au kuna nini kitakachoendelea?
Mimi sina plani yoyote. Labda kama yana plani. Mimi nataka kufanya kazi, nataka kuenjoy maisha yangu. Mimi sina plani. Mimi mwanamke siwezi kuwa na plani kwamba eti nataka kuolewa, sijui nataka kufanyaje. Mimi sina plani. Mimi plani yangu ni kutafuta hela, kula bata, kusaidia familia yangu sababu familia yangu ni maskini. Yaani hiyo ndo plani yangu. Lakini sio eti niwe na plani nimpangie mwanaume anioe. For what, my friend? Mimi na plani na pesa tu. Mimi sina plani za sijui nataka mwanaume anioe, sijui nataka mwanaume, mimi sina plani hizo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.